Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, karibu kupitia Matukio Live na mimi naitwa Jackson Jambele. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na moja kwa moja ninayo taarifa ambayo inahusu sababu UDART kusitisha mwendokasi Kibaha. Bana, moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, uhaba wa mabasi unatajwa na kampuni ya uendeshaji mabasi yaendayo haraka, yaani mwendokasi, kwa sababu za kusitisha huduma ya usafiri huo kwenda Kibaha mkoani Pwani. Mradi wa mabasi hayo ulianza kufanya kazi rasmi Mei 2016 katika barabara ya Morogoro ukiwa na mabasi yapatayo 210 huku mahitaji yakiwa ni mabasi 305. Akizungumza hii leo Jumamosi Septemba 14 mwaka 2024, msemaji wa kampuni hiyo Katanga Gabriel amesema huduma ya mabasi kwenda Kibaha ilisitishwa wiki moja iliyopita. Amesema uchache wa mabasi ni sababu za kusitisha safari, akieleza mahitaji ya mabasi ni makubwa kuwezesha kutoa huduma kwa miundombinu iliyopo. Mmekuwa mkisikia mara kwa mara kuwa tumekuwa na mabasi machache huku abiria wanaohitaji huduma wakiwa ni wengi, hivyo tumeona safari za kwenda Kibaha tuzisitishe kwanza mpaka hapo mabasi mengine yatakapoongezwa, amesema Gabriel. Alipoulizwa ni lini hasa huduma hiyo itarejeshwa, amesema ni mpaka hapo mabasi yapatayo 100 ambayo serikali inatarajia kuingiza yatakapoletwa ndipo huduma hiyo itakapoweza kurejeshwa kama ilivyo kawaida. Julai 15 mwaka 2024, akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, msajili wa hazina Nehemia Mchechu alisema serikali inatarajia kuongeza mabasi yapatayo 100 ya mwendokasi ili kutatua changamoto ya usafiri huo. Katika mkutano huo, Mchechu alisema mabasi hayo yatanunuliwa kwa fedha za mkopo kutoka benki ya NMB. Kwa kipindi cha miezi miwili nimekuwa nikifanya vikao na wakala wa mabasi endayo haraka Dar es Salaam DART, kampuni ya mabasi endayo haraka UDART, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Nafikiri kwa sasa tumefikia ukingoni, maana tumeona inaenda kuleta crisis ama migogoro na kuathiri taswira nzuri ya serikali, alikaririwa akisema Mchechu. Kwa mujibu wa Mchechu, mabasi haya yatakuwa yamewasili nchini ndani ya miezi 6 ijayo ili kusaidia kutatua changamoto ya usafiri uliopo. Mbali na Mchechu, Agosti 2 mwaka 2024 alipozindua mageti na kadi janja kwa ajili ya usafiri wa mabasi hayo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, yaani TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa aliagiza hadi ifikapo Disemba 2024 mabasi yanayotakiwa katika barabara ya Morogoro na ile ya Mbagala yawe yamepatikana. Katika maagizo hayo alizitaka mamlaka zinazosimamia usafiri huo, yani DART na UDART, kuacha danadana katika kufanikisha hilo kwa kuwa wananchi wamechoshwa na ahadi hewa. Katika kufanikisha hilo, Mchengerwa alisema hakuna haja ya kuwasubiri wawekezaji kutoka nje ya nchi kwa kuwa wapo Watanzania wengi wanaweza na kutaka wapewe nafasi, wakiwamo wamiliki wa mabasi ya mikoani. Taarifa nilizonazo ni kwamba barabara ya Morogoro inahitaji mabasi yapatayo 170 huku ile ya Mbagala ikihitaji mabasi 500. Hivyo nataka yapatikane kabla ya Disemba mwaka huu. Nina hakika tuna Watanzania wanaliweza hilo, washirikisheni wakiwamo wamiliki wa mabasi, alisema. Mmoja wa wakazi wa Kibaha waliokuwa wakitumia usafiri huo, James Liamba, amesema tangu awali serikali ilikurupuka kuweka usafiri huo kwenda Kibaha huku ikijua ina mabasi machache. Jamila Kibwana, mkazi wa Mbezi, amesema pamoja na kusitishwa huduma ya kwenda Kibaha bado hawajaona auheni ya kupatikana kwa usafiri huo, akisisitiza dawa ni kuongezwa kwa mabasi. Bana, hii ni taarifa kubwa kutoka huko Kibaha ambapo inaelezwa kwamba safari za mabasi ya mwendokasi zimesitishwa na ikiwa ni sababu ambayo imetajwa Uhaba wa mabasi hayo hapo, lakini pia na uhitaji mkubwa wa abiria kupitia maeneo mbalimbali yenye miundombinu. Hii ndio sababu ambayo imepelekea moja ya safari kutoka kule Kibaha kuweza kusitishwa. Bana, Minute Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel.